Mahali tulipokuwa tumeweza kuishia. Basi mama anakuja spidi kwa ajili kuja kumsaidia. Bibi inaonekana yuko katika hatari kweli kweli. Hey, mambo yanakuwa mzee namna hii. Hase. Bonge ya season safi kabisa. He, kuna mkali DJ hivi. Hakuna kinachoshindikana bwana. Wewe wacha wengine waseme wasemavyo, lakini mimi sina shida na mtu yote vile vile.
你怎么来了？
我这不是来救你吗？
不需要。
Anasema sasa ndo nini? Haya, kama nimekuja kwa sababu ya kusaidia. Binti basi yuko pale, yuko na mwamba hapo. Wanahitaji kuweza saidiana, inaonekana kabisa ili hawatoliweza kuweka kati, maana ni hatari sana watu hao. Anasema nafikiri kwamba Wayongso na uwezo wa mechi yote. Basi bado mechi ilikuwa ni hatari kwelikweli. Sasa mwamba ambaye ni hatari kwelikweli akaamua kuweza kutoa kinywaji fulani mzee namna hii.
小丫头，让叔叔。
Anasema nafikiri kwamba hii ni zawadi ya kwenu ya pekee, itakuwa ni zawadi ya pekee. Ikawa namna hiyo. Binti yuko pale bado anapambana hatari kwelikweli. Anasema sasa mwanamke, nimependa sana mechi yako, hem, twende tuendelee.
要是对我来说，
Basi binti yuko pale bado mechi ilikuwa ni hatari hatari mzee namna hii.
跟
Basi bibie wakati akiwa pale mzee, kuna alama fulani iliwaka katika mkono. Hii ni ishara moja ambayo ni mbaya kwelikweli.
那就战别的，
Anasema una uwezo wa kuweza kupambana na mimi.
让我混。
Anasema ni mwanzo tu. Hem, jiangalie vizuri, hakuna chochote ambacho kilichopitiwa. Hawezi kuamini mambo mtaalamu mara mita shoko. Shokari alicheka, lakini ni kwamba kuna alama fulani ambayo ameipata.
臭丫头，
He, se, naniumiza. Kabidi anywe, kuna kinywaji fulani waga mara nyingi anatumia anapozidiwa, ni kwamba hicho ndo ambacho anachokitumiaga zaidi. Basi mechi ikawa mzee namna hii, panga panga natembea hatari kwelikweli. Binti akatokezea katikati, ule mkuki sasa ukabadilika kwa mwanamke. Sasa usipime, usipime. Akaambia sasa tufanye mpango tukimbie hapa, hili eneo si salama. Binti huyo hapo,
女孩算什么？有本事我来！
nini wafanye?
装什么英雄？
Akaambia sikiliza, nikwambie kitu kimoja, huko hatarini, rudi nyuma.
我说你这人也真的，
Hey, umetokea wapi na wewe vile vile? Sasa unakujaje kupambana na watu wengi namna hii?
天意
Sasa binti anataka kukata mkono wake, liko swala fulani ambalo anataka kuweza kulifanya.
经历
Akaambia unafanya nini? Akaambia subiri uone.
要开始了，
Binti sijui ni nini, akaambia sikiliza, mwache afanye vile anavyofanya. Inaonekana kabisa kuna mpambano. Akaambia basi mtende sasa hivi ni mapambano, lakini ghafla mzee, kuna roho ikaja mzee, Robin Hood, upinde wa maajabu, invisible Robin Hood. Mishale moja ni ajabu kweli kweli, ambaye inakwenda kutumia imani zaidi ama nguvu za giza kichawi hizo.
这个无极麒麟我没
Puuzi kabisa, katoka wapi huyu tena mwanaharamu huyu? Kabidi sasa wamfuate sasa. Hawajajua, wakaanza kuwafukuza wale watatu. Ikiwemo ni mwanamama mwanamwita Yongchia, mwanamama ambaye anatumia upendo wa miujiza. Kamata mzee namna hii, ngome ikatupwa. Lakini ghafla mzee, kuna kipembe fulani ambaye alitokezea pale, kitu ambacho kilitokea ni cha hatari kwelikweli. Akastop mzee, akawablokisha mzee namna hii. Yeah. Akaambia tulieni, unataka kufanya nini? Labda
伤口还隐隐作痛呢。洛风交出来，
akaambia labda nikwambie kitu kimoja, unafikiri kwamba ndo umeshinda?
有本事
Si kana kwamba ndo umeshinda, yaani kwamba ndo moto unaanza upya kabisa. Lakini ghafla pale ulisikia kama vile sauti ya gari za polisi zinapita, ikabidi waachane kupigana. Kaambia twendeni, wakati mwingine tutarudia. Hii kikosi cha mwamba ambao anamuita Hongtai ni shida kweli kweli, kinaongozwa na mwamba ambao anamuita Yongso. Sasa basi, baada ya muda mtaalamu ambao anamuita Ewanga akawa ameweza kuwachukua wenzake, wakarudi sasa katika upande wa pili.
我拒绝。
叔父，
Anasema sikizeni, naombeni kitu kimoja.
哎呦，
我们
Ningekuwa si nyie kuja pale ni kwamba tungepoteza maisha. Akaambia acha upuuzi na wewe.
怎么说我也救了你们，
Sasa wewe unawezaje ukaingia katika sehemu ambayo unajua kwamba huna uwezo? Kama mimi nilikuwa nakuja kumsaidia binti ambaye ni Suswang.
但是从传送回来的资料来，
Akaambia Suswang ana uwezo mkubwa kuliko unavyofikiria.
一
就算是地狱，
Kwa hiyo kama mimi nilivyokuja kwamba nimekosea.
知道你会
Akaambia sina maana kwamba umekosea, isipokuwa kwamba Uwezo wako ni mdogo sana.
九清实力大增，
Ingekuwa sio mimi kutokezeni kwamba lenu lingekuwa baya pale.
难以匹，让你们三个搭档。
Hivyo basi nataka nikwambie kitu moja.
我搭档。
Kuna wakati itabidi sasa ufanye mazoezi. Kinyume na hapo utakuja kupoteza maisha.
既然
Sasa kuna yule binti pale pembeni ambaye anamuita Swang, ambaye ni mtu wa karibu sana kwa mwamba, ambaye anamuita mtaalamu ambaye anamuita Sumyang.
便是让他保护莫名再合适不过了，
Yoang aliwaambia kitu kimoja.
保证大家安全撤离。
Itabidi sasa kwa wakati mwingine muwe makini zaidi.
我知道你在担心什么。
Nafikiri kwamba mtakuwa mmeweza kuelewa. Sawa?
我也不知道你为什么那么排斥我。
Labda cha muhimu tu nataka nikwambie kitu kimoja. Emlete mkono tuungane kitu kimoja. Binti aliweza kuondoka. Alishindwa kuelewa.
如果你敢乱来，
Anajua sababu, unajua sababu kuu ni nini?
我就凭你，
Kabla jamaa kamba achana nao waondoke. Sumbua sumbua, sisi tuko wawili.
快点，
Akamwambia lakini sasa wameondoka, siwezi jua kwamba wamechukia wala.
用现代话来说，我们国产的还能被他个洋垃圾给欺负了不成？
Akaambia achana nao, kwani shida iko wapi?
我们先告辞了。
Lakini mwamba sasa ikabidi achukue na binti aondoke katu.
错，
Kuna mama mwana mta Yongche akameweza bagi pale, yuko na mtaalamu mwana mta Yongcho. Basi mambo yanakuwa hatari kweli kweli.
那件事情对天音的伤害实在太大了，这俩问题儿童就交给你了。
本人需要
Basi pamoja na wote kabisa walicheza kuongea pale. Maelewano kuu zaidi. Ni mwamba wakawa wameweza kuondoka baada ya kuelewana walichoweza kukiongea. Sasa katika upande wa pili, huyu binti baada ya kuja kuna mikakati yake waga mara nyingi waga anaipangaga sana.
现在
Anasema sikiza nikwambie kitu moja.
麒麟。
Unajua bana,
不过想想看，
uliondoka kwa hasira pale, lakini sababu kuu zaidi ni ipi iliyopelekea mpaka hatimaye kuondoka kwa hasira namna hii? Au unampenda yule kijana nini eh?
天音，我知道当年的事情，
Anaambia sina maana hiyo, si kana kwamba nimeongea kwa ubaya.
战争这
Anasema nilitaka nijue tu,
的。不过现在，
maana kitendo ambacho kilichotokea hakuna yoyote aliyeweza kuamini.
我再不凑齐七皇七灵，将来会死更多的人。
Eh? Hem, niweke wazi, mimi naweza nikajua kitu hapa. Lakini binti hakuwa na cha kuzungumza, bali anaandika, anazidi kuandika tu pale.
倒无所谓，反正我早已活腻了。
Anasema tena inaonekana kabisa umechukia sana eh?
我倒是希看到你接
Sasa hii ni nini ambalo kwa kiweza kuandika?
哭。
Ni kwa sababu gani? Kwani unaonekana kabisa vitu ambavyo ulikuwa ukiweza kuviandika umekosea.
如果你真的不想让他死，你就把他练强点儿，
Lakini mimi ni mtu mzima na nimeshaelewa.
让他知难而退。
Kuna kitu ambacho nachokiwaza sicho kabisa.
用点力，快点，
Basi pamoja na yote kabisa mambo akazidi kuwa mambo kwa kweli.
这才行啊，差远。
Na tulisikia kama vile kuna watu wanazungumza huko ndani, hatuwezi jua wanafanya kitu gani. Hiyo ni siri yao wenyewe.
你知不知道是一件很不礼貌的事情？
Akaamba endelea bana. Una hema hema nini hapa? Alikuwa anapigishwa mzee, zoezi mzee la kipekee mzee namna hii. Yaani chale anafanyishwa zoezi la hatari.
累死我了，
Anasema sasa sikiza kwa kitu moja.
没出的
不想救你爸了吗？
Akaamba umelala hapo chini, stara mazoezi yameshaisha.
啊，还是很关心他的，
Akaambia pamoja na yote kabisa.
是，
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Lakini sasa sipendi hicho unachokifanya kwa sasa hivi unajua. Nahitaji kwanza ujifunze mazoezi, mambo ya mwisho yetu kutokana kwamba una uwezo wa kuweza kupambana.
挺能的嘛。
Anasema sawa.
我呀，是叫你下上
Lakini sasa nitaanzia wapi? Akaambia kama utakuwa uko tayari inawezekana.
中关，可问题是，我不想中，
Akaambia si sawa pamoja na yote kabisa.
仲离。
Kwani tatizo nini?
哎，你敢耍我？
被笨蛋耍了。
Alafu sipendi mambo yako ya kuweza kuropoka ropoka na ropoka ropoka tu kila saa. Ah, nimeshakujua, goodbye. Yaani wewe ni silaha. Haya, jamaa kaanza kukimbia kimbia mzee namna. Wewe subiri. Wakaanza kimbizana mwa ndani namna hii.
我追到你！
Aisee, fungeni mlango basi.
啊，能量高了吧？今天的训练，
Basi kutokana na kile ambacho tulichoweza kukifanya katika harakati ya kuweza kufanya mazoezi, Nafikiri kwamba walichoka kweli kweli, wakameweza kupumzika.
真的会有危险。
Jamaa akapumzika na kizana chake hapo pembeni. Ni mwanamke lakini huwezi amini ni silaha. Sijui sasa hata kuolewa sijui afai.
什么意思？
气灵和运灵是
Anasema ni mwanzo tu, si kana kwamba labda ndio mwisho.
契合度越高，
Bado utahitaji training zingine zaidi.
到契合度达到100%的时候，
Anasema leo ni kama vile ufunguzi tu ambao tuliweza kufanya.
便是你父亲也没有达到这一点。
Lakini wakati mwingine
30年都没有达到，那个天音是怎么做到的？
他肯定是有着不
itakuwa ni vyema zaidi na ukajikaza kitofauti kabisa, utaona kwamba
一都没有了。刚才让你适应我的灵力，
na upanga huu zaidi ni zaidi kabisa. Sasa itakuwaje? Basi pamoja na yote kabisa
我要努力，
kwa leo,
我父亲再超越他，最后打败林小璐。嘿嘿。
basi siku iliyofuata tayari mtaalamu akameweza kukubaliana na bibie kwamba aingie katika pambano la mazoezi. Akamwambia tuanze. Hawezi kitu. Binti ambaye anamuita Susu wangu ni shida kweli kweli. Kampeleka chini mtaalamu bwana sumu yangu.
下去，
He Mungu wangu, sasa mbona hatajui chochote?
战斗，
Ikawa ni mechi mzee, unapigana mzee namna hii.
这小偷小摸，
Sasa ndo nini? Hai, hemtoni.
啊，还没来得及教，
Anasema acha afundishwe.
铃声说出来吓死！
Nahitaji awe mshupavu zaidi.
你真的是吓到我了。
Lakini sasa anapigana kienyeji zaidi. Binti alikuwa akimtumia mahesabu. Akaambia wewe takung'oa pua sasa hivi. Binti ni mkali. Jamaa aliburuzo buruzo mzee katika ulingo pale, mzee kapelekwa chini.
给我起来！
Amka!
整天就知道，要是看到你现在这副德行，
Lala lala nini hapo? Mleta uzembe afu bado unaendelea kulala, umeniibisha mimi.
你说的倒是轻巧。
Kambu juu tu vile anavyopiga mwanamke. Kwa ni mfuate tena. Mfuate mzee akamkwepa sha. Huyo wewe tangoleo pua hapo. Alipata ngeu za hatari mzee, ni ting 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 kaka kaka. Pigwa kweli kweli. Oi, kaacha amelala pale. Yaani alitembezwa si za kwenye mbavu, si za uso, si za wapi. Sasa baadaye yule binti ambaye anamuita Yongche, yule mama yule, akaamua kuweza kumfuata, akamshika, najua una njaa staki. Anasema usizire, hiki ni chakula.
吧。
Chukua chakula hapa ule, najua una njaa. Jamani kweli kabisa nao njaa ya hatari kweli kweli, akaanza piga kitu cha tambi mzee namna hii. Mwamba anaangaliwa na bibie.
牧羊人，你说不针对我，搞得我跟他杀父仇人一样。
Unaangalia nini? Mimi nakula unaniangalia?
其实每一个人
Ambaye nataka nikwambie kwamba kilichosababisha paka ukapigwa ni nini, tatizo lako nalijua.
的，这个孩子挺可怜的，他原本
Akaambia nitakwambia.
3岁的时候
Ni kwa wewe hauko makini na kile unachokifanya uwanjani.
拉扯大的，
Unatumia jazba kabla bado hujajua unachokifanya.
直到林会长把他们
Lakini sio mbaya vile vile kwa sababu ni mwanzo.
的生活。
Siku zinavyozidi kwenda mbele utajua tu.
人性的一面吗？
Ndio kilichokuleta hapa.
天宫会的兄人一样，你接触多了就知道了。
Sina maana hiyo. Mimi ninachokuombea tu kitu kimoja, naomba hebu jaribu kukaza buti. Haya, binti sasa akiwa pale
干什么呀？
akaambia labda nikwambie kitu kimoja, mimi kujifunza kwangu na vitu hivi kuweza kuvijua, unafikiri kwamba ilikuwaje? Binti akaanza kuhadisia. Kwanza kabisa baba na mama hawakuaga na uelewano.
回国家。
Mimi nikiwa ni mdogo, lakini vitu ambavyo nilikuwa nikiviona ni vitu ambavyo vilikuwa havinifresh.
行，不管，
Ambaye mtoto atakuwa balaa kama wewe mamake, jinsi ulivyompuzi kabisa wewe.
生的。
Yaani kwamba mama na baba walikuwa wanapenda sana kucheza mambo ya draft wakija nyumbani, lakini baba ni mtu mmoja ubishi ubishi nini michezo michezo ile ambayo wangeweza kucheza cheza pale nyumbani. Basi ilikuwa ikipelekea kuna sometime mtoto anapigwa.
不让他们吃我的，你
Ambe na wewe mpuuzi. Uje wewe kama mama yako ile uone mzee. Piga kweli kweli mtoto mzee na kiatu mgongoni. Huko na makalio huko. Ame baba unaniumiza mimi. Lakini huwezi amini kwamba kutokana kwamba mtoto alikuwa ni mtoto nyumbani tu. Kuna wakati mtoto anajitahidi kwenda katika sehemu anakaa na kuwa kama ombaomba. Akishapata pesa basi akaa nashukuru na mneshisha, yani na asante.
站住！
Wewe mtoto subiri. Mtoto kaiba pochi ya mtu mzee anakimbia kweli kweli yani.
钱包啊你！
Wewe mwizi eh? Namnyoshe kidole mzee akang'ata kweli kweli. Anasema mpaka kuna wakati mwingine Nilikuwa nikijishughulisha katika sehemu zingine mbalimbali mzee. Hii yote ni kwa sababu ya kupata faida ya pesa ili nipate nikajifunze mambo kama haya. Lakini siku aliporudi nyumbani tu akaanza kugonga mlango umefungwa. Mama, naomba nifungulie, lakini hakuwa na uwezekano wa kufunguliwa. Anasema nilikaa nje. Yote ni hadithi bibi anamhadisia mtaalamu ambaye anamuita Sumyong. Hai. Hatimaye kabisa mambo akawa mzee namna hii. Ni vitu ambavyo mambo anahadisia kwamba bibie maisha ambayo alikuwa akiweza kuishi. Anasema bwana, siku moja niliamua kufanya hivi.
妈妈不需要，爸爸也不需
Anasema mama, utanisamehe kwa sababu ya baba ya vitu ambavyo anavyonifanyia.
要的费
Sina budi leo inabidi nijiteketeze katika haya maji, katika huu mto. Anasema nilienda katika daraja na kunena maneno ya kuhusiana na kuaga wazazi, kwani hichi kitendo alichokifanya cha kosa.
会再给他们。
Wakati anaruka za mzee namna hii, anasema nilijikuta kuna mtu alitokea pasipo kujielewa, yani alinidaka akanitoa pembeni. Anasema mtu huyo alikuwa si mwingine.
因为
Anasema Wang, anasema yo Wang unayemwona huyu ni mtu aliyoishi miaka mingi sana.
这里的人
Kwa hiyo kwamba unataka kuniambia kwamba wazazi wako nao vile vile walikutenga mpaka hatimaye ukachukua ukataka kujiua? Okay, sio mbaya vile vile, lakini chukua na wewe hapo, nimeshashiba. Ha. Lakini mwamba alimwangalia kweli kweli binti, ish. Anataka kumwambia mzee, akasema kumbe maisha ni machungu saa hii namna hii, wakati mimi najifanya sina shida. Basi mara nyingi kabisa wakati kuna binti huko anapenda sana kuja maeneo makaburini mzee namna hii.
你让我们来这里干嘛？
Okay.
增进感情，
啊？来这里？
Sasa mwanamama mwanamke Ngchi pamoja na mtaalamu huyo ambao anamuita Sumyong na bibie pembeni hapo ambao anamuita bibie Siong
知道了。
天音
walikuja katika makaburi huko.
到底是怎么一回事？
Sasa kuna watu walikuja uzuri wa makaburi ama kuja kufanya ibada zile za makaburini kwa kuwaombea wale walioweza tangulia.
人，天音自觉有愧，
Basi mambo yakawa mzee namna hii.
整天一个人抱着剑发呆。今天正好是一年。
Anasema labda nikwambieni kitu kimoja.
天音从你身上看到了他的影子，莽莽撞撞，我行我素。他不想悲剧再重演，所以故意排斥你。
Anasema vile vitu ambavyo ulivyoweza kujifunza, unaweza kucheki makaburi yaliyoko hapo.
看来
Ni wale mashujaa ambao walikwisha kuweza kupambana vita vya zamani sana.
林会长和天音田，
Angalia leo hii wako chini. Lakini kwa wakati mwingine unaweza kusema kwamba ni uzembe ambao ulitokea, lakini sio uzembe, bali ni vitu vya kawaida katika vita.
这是
Ujue kwamba kuna viwili, kuna kupona na kupoteza maisha. Haya. Basi pamoja na yote kabisa, kuna binti moja alikuja pale, na vile vile ni mtu wa pekee ambaye alikuja katika makaburi.
我还以为你，
Akaambia na wewe uko hapa tena?
我的命是他。
Akaambia usiniulize chochote, mpisha mbele yangu kwanza, sitaki hata kuona.
我提醒你，忌日
Akamkaba shingo mzee namna hii, ili tukio nafikiri kwamba tuliliona kule nyuma.
还有个传统，忌日的当
Anasema una jeuri gani ya kuweza zungumza mbele ya ndugu yangu mimi hapa?
过，杀了我吧。
Amenaomba toa mkono wako.
不行，
Lakini pia wakiwa pale, ambia subiri waache, unataka kwenda kuingilia kibarua kisichokuhusu.
自己解决，否则
Acha wale watu wanafahamiana, wataelewana.
其实这事情跟他没有关系。对，
Ambaye muachie mwenzako shingo, unafanya nini hapa?
天公会九卿，你们每个人都是杀害刘明瑞的凶手。
Anasema jukumu langu mimi na hakuna kuweza kunistopisha na mpango mkubwa zaidi. Unajua unataka kufanya nini?
就从你
Sasa binti alishangaa kweli kweli. Yes, binti hapo akala kaba mzee namna hii, kaba kweli kweli. Kiasi kwamba ile hali ghafla mzee alitokezea mwamba akaambia nini unachokifanya wewe?
是你
Ame Yongsi Somyang, kwa nini umeingilia ile swala lisilokuhusu?
契合度好，
不，刘明瑞是为了保护你们俩而，
Anasema kwani unavyoona kwamba unachokifanya ni sahihi?
明瑞做的一切就都白费了。
Sikuona kwamba kama unatenda haki.
应该是九卿，
Sasa fanya mpango ondoke hapa kwa sababu inaonekana kabisa ni mshahara uliokuja hapa.
你也是，你这是做哪门子补偿？
Unavyomkaba mwenzio yuko katika harakati ya hali hii, unaona kabisa mwenzako yuko salama.
他把九卿灭了，再把
Kama unaona kwamba ni faida kwako na ni raha, Kwa nini umguse mwenzio usiondoke?
不管怎么说，你还活着，
Sasa sikiliza nikwambie kitu moja. Hichi kitendo ulichokifanya sikukipenda.
不换来的。你们这样践踏
Tena na ikiwezekana kabisa uondoke hapa.
敏锐的感受。
Mwenzako amekuja kuzuru makaburi hapa. Kuja kuzuru kaburi la ndugu yake. Wewe una uhusiano gani naye mpaka unakuja kutaka kumkaba mwenzako na mkaba mwenzio hapa?
他说的对，我现在还不能死。
Akaambia simu yangu mwache afanye vile anavyofanya yeye mwenyewe. Kama yeye anaona kwamba ni sahihi anachokitenda, acha afanye. Kwa hiyo binti kwa wakati mwingine akaja kageuka namna hii. Akaona akawa amejishuku ni kweli kabisa anachokitenda sicho. Tuende kazi, tutajua kwamba sababu kuu zaidi iliyopelekea mpaka binti akawa wanagombana ni nini, tutajua wana uhusiano gani, labda hapo kuna nini zaidi. Huyu binti ni nani ambaye alikuja pale, tutamjua ana maana ya halisi nini.
走吧。
哦，
Amesomo yangu, tuanze tuondoke. Okay, basi ikawa mzee namna hii. Baada ya kutoka pale makaburini wakaweza kuungana kwa kitu kimoja. Ndipo wanasepa mzee namna hii.
今天那个郎酒又没来。
Anasema sikiza nikwambie kitu moja.
那小子就是颜清重离的使用者，下次好好较量吧。
Unajua na mawazo gani?
希望是个小帅哥。
Anasema endelea kabisa, wakati yuko na kisilaha chake.
契约的使用者。
Anasema nafikiri kwamba katika ramani mtaalamu ambaye anamuita Hongtai akaambia bwana, katika ramani ninavyocheka katika kitabu changu kumbukumbu ni kwamba sasa hivi tuna mpango mwingine ambao tutakaweza kufanya.
我在天宫会看过
Anasema ni kwa kipindi kirefu sana ambapo tumetafuta upanga, hatujui mpaka sasa hivi mahali uliko.
一族之
Upanga tutakapoweza kumiliki, nafikiri kwamba tutakuwa tumeshashinda mitihani mingi sana, tutakuwa tumemiliki maeneo mengi sana.
确实留有一子。
Anasema kwa huyo anamuita Sumyang,
那不用找了，借呗。
nafikiri kwamba upanga silaha naye imiliki yeye vile vile ni moja ya silaha ya pekee ambayo tunahitaji
我
katika hekalu zetu sisi.
夹杂了莫长虹的照片。
Akambasi pamoja na wote kabisa, ila tuangalieni
还真的想知道。
断魂，
tutafanyaje sasa hivi tupate hizo panga.
明白。
Basi mwamba mmoja Yongso alimwambia hamna shida.
走了。
Wakati kuna msilaha yake na lisholisho kwamba twende.
你的面包。
Huwezi kuamini yule binti ni silaha. Silaha moja ya silaha ambaye iliweza kukamatwa na wanyaharamu wawili, ikiwemo ni Hongtai pamoja na Yongso. Lakini sasa katika upande wa pili kuna wako kikosi cha upande wa pili sasa.
会被赶射程之内。
Cha huyo mtaalamu ambaye anamuita Sehemu Yang yuko na bibi ambaye anamuita Siwang pamoja kabisa na Yongchie ambaye ni mwanamama ambaye anatumia ule upinde wa miujiza ule.
会把他救回来。
Okay, na binti ambaye anamuita Soswang. Ni shida kweli kweli.
变强，
Sasa kuna permission moja ambayo walihitaji kuja kuifanya huko. Sijui ni kana kwamba kumsaidia yule binti ambaye amefanya kama vile kimbola cha silaha, hatuwezi tambua.
情绪
Basi tutafahamu zaidi.
有对咱们了解的叛徒。
Na kitu ni kimoja tu cha umuhimu zaidi. Binti yuko pale. Sasa mipango iliyoko ni hiyo. Kuna maono fulani ambayo alikuwa kiweza mama. Huyo binti kwa upande wa pili alikuwa akiota namna hii. Alishangaa sana kwenda kuweza ota njozi ya namna hii. Lakini mbele yake pia vile vile kuna mwamba anafanya zoezi.
不是我，
Piga 12, 13. We!
好了，不好了！
哎呀，你干嘛呀？你大半夜，
We mbona kuja kuja tu nafungua mlango ile hata njoo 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 njoo.
哎，
Nini?
穿衣服，
Nimeota ndoto mbaya.
我这不穿？
Ndoto mbaya? Umevaa nguo gani? Njoo njoo njoo.
快快快快快！
Njoo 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 njoo.
换呀！
你想让我干嘛去？
Ambe nini wewe?
换！
你赶紧睡觉去。
Niache bana, wewe ni kichani, niache.
去。
Stop. Binti anasema kwamba ameota ndoto ya hatari sana.
不，
Sasa ndoto aliota ni ndoto namna gani?
真的，
Hilo ndo swali ambalo alikuwa akiweza kujiuliza zaidi.
浑身上下都是血。
被人追杀？你能不能记得在？
Anasema, je, unafahamu kwamba mimi nilichokiota ni nini?
我看不清楚，但好像是郊外的工厂。
郊外的工厂。
报警去。
Haya, basi akaambia subiri kwanza.
不好啊，怎么做？从小做梦啊，这没什么。
报警！
Wewe unafanya nini? Akaambia subiri nivae nitoe hizi nguo huko kabatini.
报警！警察会相信
Sasa hii nimekueleza tu kuwa kwamba kuna ndoto niliyoota, haunijibu kwamba unipe hata unifafanuzi za ndoto niliyoota ndoto gani?
不块钱那个，
Mimi sio mzee wa zamani bana kuweza fikiria fikiria kwamba ndoto ulizoota mimi nikakutafsiria mimi.
他呀。
Labda uniambie kwamba wewe wakati unaota ulikuwa unaotaje otaje.
对了，
Nishakumbuka kidogo kwa mbali.
手机上安装了定位。
Ni kwamba kuna watu walikuwa wakiweza pigana.
这大妹夫办事靠，
Hii ni ndoto ya kawaida tu. Ndoto ya kawaida?
行。
Hello, unaona ndoto ya kawaida je ikaje ikawa ni kweli?
看看到底是谁敢欺负我妹夫？
Akaambia labda nikwambie kitu kimoja. Nafikiri wewe ndo unaona kwamba ni ndoto ya miujiza. Lakini walichofanya ni hivi. Kama kuja kupanda usafiri sijui ni kwamba wanataka kuhama mji. Kwa ndoto mdogo wake ambazo aliweza kuziota akaona ni bora wahame.
马上就到。
Sasa ndio pamoja na wote tumepanda usafiri sasa tunaelekea. Akambuko huko tunakoelekea ndiko huko huko. Sasa katika upande wa pili, Kem ni mtaalamu ambaye anamuita Sumyangu pamoja na bibi ambaye anamuita Siwangu. Suswangu. Binti ambaye anamuita Suswangu. Hai. Wakawa wanaingia katika jengo hili. Kitofauti kabisa. Mwamba yuko huku. Yuko na bibi mzee wanafuatana mzee namna hii. Katika mashine mashine wakati unazamazama. Itabidi wa makini kwani ile eneo pia vile vile linawekwa ulinzi.
林会长说的对，设备果然够老套的，一点也不懂得与时俱进。简单来跟你说，他们将在监控器中
Hai, wanaingia.
清楚这个基地的位置，不是办。
Wakati wanaingia vile vile pia wanaenda kimachale. Ile eneo si la kwao sasa, itabidi waende kimahesabu zaidi.
你告诉我，监控室在哪？
Anasema sikiza nikwambie kitu moja. Hapa tuliko sasa tumeshaingia katika ile eneo. Je, kuna usalama wote? Binti akabidi aanze kuangalia. Lakini mama baada ya kucheki mbele, kuna swala fulani ambalo aliona akaa anacheka mzee namna hii. Sasa hapa inaonekana kabisa kuna ulinzi ambao ulikuwemo. Sasa kuna mambo mmoja huko chooni, mara ghafla akadondosha toilet paper. Baada ya kudondosha ni baada ya umeme kuweza katika pale. Kabidi atume message. Apige simu pale.
哎，让老王
Tatizo gani huko asema umeme umekatika huku?
你去那个机房看看，电了。
Mimi niko huku bana. Ghafla tu nimeshangaa tu umeme umekatika, sijui hata kuna tatizo gani. Sasa mara kuna mwingine akaa ameweza kuongezeka mzee. Kuja kuangalia kwamba tatizo kubwa ni nini katika umeme, umeme unaleta shida kwa sababu gani? Haya, kaingia mpambe, lakini pia vile vile jamaa anataka kumpiga mzee namna hii.
说，就
Binti kashafika. Ambia sasa nenda chini. Ni kwamba ndo tayari huyo kashadedisha huyo. He, jamaa alichukua extinguisher.
我靠，训练有素，
Akajua kwamba nashindwa kuelewa kabisa.
帮火了。
Ambia Suswang. Umekuja tayari na umeshashambulia. Lakini sasa alihitaji kujua kwamba sura ya huyu mtu. Akamziba macho mzee namna hii. Sasa inabidi kuweza kumsearch mfukoni. Baada ya kumkuta akamkuta yuko na simu. Inaonekana kabisa kuna mtu ambaye alikuwa akiweza kuwasiliana naye.
导航浅了吧？
Safi. Inaonekana kabisa ni mchezaji wa kwenye mtandao mzuri sana. Okay, so mbaya vile vile. Ile simu kama ipiga nyundo masaa mbele. Binti yuko pale mzee anamcheki tu mambo jinsi anavyocheki cheki mzee mambo mzee namna hii. Basi mtaalamu alizidi kuweza kuingia ingia huko na kule. Wakaa meza vaa mavazi kama vile hawa watumishi wa ndani jinsi walivyo. Binti naye vile vile. Basi mtaalamu huyu hapo naye kashatia timu. Utabinti tayari kashadondosha mtu mmoja katika maabara fulani humu ndani.
看来
Sasa hii maabara huaga inatengeneza kitu gani?
那是什么？
Hilo ndo swala kubwa ambalo lilikuwepo.
这是什么？
气灵，没见过。
Sasa hivi ni vitu gani? Kuna vitu ambavyo vilikuta yote haikuwa namna zaidi zaidi na zaidi kabisa. Basi
希望你够聪明。
Sasa wakati wanatoka mzee namna hii, wameshachukua zana, lakini pia vile vile pasipo kujua kwamba tayari ni kwamba wameshasanukiwa.
天洛，
Ni wewe tena? Yule ndugu yake kamtokezea mzee. He. Anasema mfuata nini hapa?
还回去。
Anasema nafikiri kwamba dili mnazozifanya nyinyi hazikujulikana.
我让你还回去。
Akaambia sikiliza, tulia. Lakini pale pale mzee, kumbe kwamba kuna kikosi ya magaidi yalikuwa yameweza kujipanga tayari. Ikawa ni hatari kweli kweli.
臭小子，偷了谁的东西？
我早就说过，我的事情不
Hatari ikawa mzee namna hii.
你是不会
Mapambano yakaanza.
不用我管你就为非作歹，你让我怎么跟妈交代？
Anasema sasa itabidi tujitahidi hapa tuweze toka ile eneo. Ni eneo tayari limeshakuwa ni hatari.
小心！
He, mara anataka kukatwa mzee namna hii. Nani alikuja? Si mwingine mtu ambaye anamuita Yongshi.
我们还真的有缘呢。
Anasema maana yake nini? Ehe. Mambo hatari.
同人，
Basi pange litembezwa kweli kweli. Akamvipi, mbona kama vile mko katika mashaka mashaka namna hii? Sababu kuu ni nini zaidi? He? Watu wako pale wametulia. Ehe. Huwezi kuamini mambo haya. Panga litembezwa pale pale mahali uliko.
猜对了，
Kuna binti moja alikuja alishangaa sana mzee. Kumbe kuna wataalamu kuliko hata sisi eh.
会好好疼爱。
Basi ikabidi tu asogee sogee pale. Wakati mechi inazidi kuweza kuendelea. Lakini ghafla wakati anaendelea kupambana mara yule binti ambaye anamuita Yang Chie na mama ni shida kweli kweli. Akameweza kutia timu mzee namna hii. Hey. Huwezi kuamini mambo mzee, bereta mzee na panga panga ikaanza tembezo. Akafanikiwa kuweza kuwachomoa miamba watatu mzee ili kuweza teleza. Hey, hey. Takurusha mzee namna kombora ya hatari mzee. Watoto walipelekwa chini, huwezi kuamini mambo haya. Lakini pamoja na yote yale mambo yaliyoweza kutokea, asema mtaalamu hakuweza rizika. Akaona upuuzi kuliko ni waachie watu waondoke. Itakuwa ni amefeli mission kubwa sana. Hey, hey. Hello. Mambo ya hatari, binti anacheki mzee namna hii. Kumbe bado kuna kikosi moja kutosha kweli kweli. Mtaalamu ambaye anamuita Youngson shida kweli kweli, kashapanga vipasavyo kabisa kikosi yake. Yep. Mambo ya hatari kweli kweli. Ase ni shida, ni bala blue. Sasa ule mwanamama ambaye anamuita Yangchie, Yangchie. Akaita Yangchie. Yangchie kabaki pale. Sasa akakutwa na mambo ambaye anamuita mwana haramu ambaye anamuita Hangtai.
邀请。
Hangtai ni shida kweli kweli, kaambia sikiliza.
是，云流，
Tuendeni tuondokeni, tayari huyu hawezi pona. Lakini pia pamoja na yote kuna mambo moja ambayo alibaki. Akamcheki sana mwanamama huyo. Alimtazama kweli kweli kisha akateleza mzee namna hii. Ni kwamba mama hana uwezo kuendelea kuishi tena. Ni kwamba ndio mwisho wake tayari. Haya. Mambo yanakuwa hatari kweli kweli. Sasa mwanamama akaamua kuweza nyenyuka. Akana wacheki wataalamu jinsi wanavyoteleza mzee kwa mbali kweli kweli. Lakini pia vile vile ili zana isije kaendelea kutumika, yeye ana namna ya kuweza kuipotezea makali zaidi. Akachomoa utumbo mzee, huwezi amini mambo. Kaweka mzee namna hii. Yeah. Mambo yanakuwa hatari kweli kweli. Akawa najua hii ndo safari ya mwisho ya pekee. Hakika kwamba mimi sitakuwepo. Itanibidi nifanye hivi.
对不起，如果
Kama nitarudi nitarudi kwa wakati mwingine kwa vingine, lakini sio kwa hivi sasa hivi.
要的感觉。
Anasema nafsi ya sasa hivi itabidi nipoteze. Akaachia ule upinde mshale mzee ukaenda mzee na mshale wa utumbo. Haya, kilichokwenda kutoka kwa mbeleni hatuwezi tambua, lakini pia vile vile nafikiri kwamba Yongchi alikuwa akienda chini mzee namna hii. Mwanamama ambaye ni mashuhuri sana ambaye ameweza sababisha mpaka kijana akajifunza mambo ya maisha ati nini? Kumkochikochi. Hizo ambaye ilikuwa vile vile.
认识这孩子，他干起活来。
Lakini wakati anadondoka pia kuna vitu vingine kadha wa kadha ambavyo alikuwa akiweza kuvikumbukia.
Mtoto bwana, toka hapo bwana, acha kuni ah, kumbe ni wewe.
姐姐，姐姐突然想起来了，
Nchi eh. Kwa nini unakuja kunisumbua lakini?
想去后院摘果
Sasa kuja kunisumbua, mamako anasikiliza muziki.
好，
Eh? Eh.
好，
Ah, nenda kule.
天宫会的兄弟姐妹就像一家人一样。
Sasa hivi ni vitu ambavyo alikuwa akiweza kukumbuka vile vile.
呢？
Wakati mambo imetoka katika mazoezi akaa anampampa msosi anakula mzee namna hii.
想你，
Basi ni vitu vya pekee ambavyo vitakavyoweza kusababisha ni kwamba aendako huko akazidi kuwakumbuka zaidi, na hawa aliweza kuacha kwa mema aliyoyatenda, akaendelea kuwakumbuka zaidi. Na pia vile vile nakumbuka maneno ya mwisho ambayo aliweza kuzungumza kumwambia kwa mtu wa mwisho aliyomwona machoni. Basi ni vitu vya namna hii, bado mambo yanakuwa mazuri kwelikweli katika bonge ya season. Aha, tuone kazi. Basi hatari ikawa namna hii. Wakati huo mama anakwenda chini taratibu, hayupo tena huyo. Se, basi nataka nikwambie kitu moja. Ayongchia hatuko naye tena, ndo tayari ameshatangulia, sijui kwamba huko mbeleni tutamkuta. Okay, ore tusubirie. Basi pamoja na yote kabisa, wakati wa majira anazidi kusonga mbele vile vile. Na wakati mwingine wa pili kabisa mwamba yuko zake hapo.
恐怕
Mtaalamu ambaye anamuita Semyong. Hatuwezi tambua kwamba mtaalamu ambaye anamuita Yang Shen yuko wapi mpaka saizi, hatukuweza kuona pia vile vile na ule upanga. Hatujauona. Sasa hivyo tuendelee. Basi inaonekana kabisa huyu bwana mdogo alikuja mpaka hapa.
杨姐，
你偷了我们的东西，
Nini hasa kilichokuleta? Akaambia hivi, nahitaji kumwona Hongtai. Hongtai, umeona kirahisi tu? Akaambia ndio.
拉包东西留给你。
Nina mambo ya msingi zaidi, lakini kama hamtaki basi poa. Akaambia kijana, binti aliamka.
这么帅的小
Hivyo nafikiri kwamba ukifika hapa,
让我动手，
naona unataka kutumia mzee madaraka yako kuondoka kimya kimya hivi hivi pasipo kutumia heshima kama jinsi ulivyoweza kuomba kuingia hapa ndani.
你到底想要什么？
为偏好就行。
Simi nataka nikwambie kitu moja, ni kwamba unakosea sana kuondoka kienyeji kienyeji hapa. Unafikiri nini kitatokea pale wakati mambo yako pale ndani? Ni katika episode ya 4 kabisa, katika kitu ambacho nakiita Red Sword. Na mkali DJ Ebi anazidi weza ongesha ama kusongesha bonge ya season hii.
曾是
Safi kabisa.
只
Basi na wadhamini wetu kibao Kemo ni Mr.
潮退，
Gideon kutoka madukani Bullet kule. Ni mtu safi sana ambaye anazidi kuweza support katika picha mpya mpya, bila kumsahau mtu mmoja ambaye anamuita Mama J.
不是
Anapatikana kabisa boma ya ng'ombe kabisa kule. Na wataalamu wengine wengi kibao ambao anazidi kuweza support katika season safi kabisa single movie. Okay. Safari kidogo nimehamia kidogo China vile vile pia. Baada kutoka Hindustani India kule mpaka na South. Sasa niko kidogo China. Nazidi kuweza songesha piga garagaraza kabisa. Kwa mkali DJ Ebi hakuna kinachoshindikana. Ila ni tulivu tu, ukae vizuri usikilize picha kwa makini ili upate kuelewa kabisa. Moses Wakarata vile vile na Ali BCBG kutoka Babati. Basi na wataalamu wengine wengi kibao wanazidi kuweza support katika picha mpya mpya. Nataka nikwambie mtende kazi katika episode ya 5, nini ambacho kitakachokuwa. Kijana atatoka salama ama anaweza akabaki hapo hapo, hatuwezi jua.
曾是一起你
Basi sina la ziada. Ni matukio ambayo tutakaweza kukutana nayo zaidi kadha kadha.
潮退去后，忘了我来时的路，我失去的